Tunajua kabisa siku zote tabia ya mwanadada Tanasha Donna ambaye kila mtu humchukulia ni mwanamke mpole, lakini mwanamke mstaarabu, mwanamke ambaye hana uswahili mwingi kama upande ule wa kushoto. Tafadhalini jamani, hapo sijamtaja mtu yoyote, naomba msianze kusema oh bana Da Live ukasema hivi, bwana Da Live ukasema vile. Lakini unachotakiwa kujua tu ni kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye kila mtu kitu anachokifanya huangalia na hategemei kama Tanasha Donna atakuwa na vituko fulani hivi ambavyo watu wengi hawajavizoea. Ila tu ninachotaka kukuambia ni kwamba Tanasha Donna bana ana vituko vyake vingi sana ambavyo ukikaa naye karibu ndipo ambapo utagundua Tanasha Donna ni mwanamke fulani hivi charming sana, lakini full amazing. Na ndio maana tunaona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz pia atakuwa na misi sana, kwa sababu tunajua mwanamke akiwaga na vituko basi vile vituko pia humfanya mpenzi wake ampende zaidi, lakini pia na kuwa na furaha muda wote pindi anapokuwa naye. Lakini pia tumeona kabisa Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana akili nyingi sana. Lakini tu kwa sababu gani unajua nimekuambia Tanasha Donna ana vituko? Basi weka hapo hapo. Bana, hii ni Da Live Trends, hebu subscribe, lakini pia bofya alama yako ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zitakapokuja. Hii ni sehemu ambayo bana sisi tunapiga mastori, so unaweza kucomment hapo chini, lakini pia unaweza kusema chochote, ambapo soon as possible nitakuletea yule mwanadada hodari ambaye nitakuwa naye hapa. So mambo yatakuwa ni pambe sana, mambo yatakuwa mazuri. Basi akiwa hapa kushoto mtoto wa kike na mimi nikiwa niko kulia, basi tukiwa tunachambua vitu na wewe ukiwa live kabisa on trend katika Da Trends, basi utakuwa wewe utaelewa sana, kwa sababu sasa hivi kuna ambao anasema Da Live sauti yako hivi vile, lakini wewe usijali, muda utakapofika utaona kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitakuwa live kabisa. Sasa bana, tusipoteze muda na kukuambia mambo yangu ambayo hayakuhusu wewe, lakini kama fans wangu, lakini kama rafiki unahitaji kujua hata kidogo kuhusu Da Live bana. Kwa hiyo sasa baada ya kusema kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana vituko sana, na wapi nimekitoa hicho kituko chake, ni baada ya kuposti picha akiwa kwenye mgali fulani hivi wa zamani, yani mgali fulani hivi ambao bana we mwenyewe ukiuona utacheka. Sasa watu wakajiuliza, Tanasha Donna umenunua gari au umefanyeje? Lakini yeye akasemaje, how cute is this little old school car? Basi mwenyewe akaweka kama kinyani fulani afu akasema lakini katika kuitizamia vitu vingine utakuwa umetisha sana. Lakini hii pia ikiwa ni ishara kwamba mwanadada huyu Tanasha Donna anaenda kutoa ngoma yake nyingine, ngoma ya music, ngoma ambayo itakuja na itabamba kinoma noma, ambapo bwana hautaamini kitu ambacho Tanasha Donna atakwenda kukiachia, kwa sababu watu wa karibu wanasema kwamba Donna huwa ni mtu fulani akitaka kuja na kitu ama akitoa kitu, lazima kitu hiko kipo alright, kipo okay, lazima kiweze kutrend, kwa sababu mwenyewe yeye ndio huwa anafanyaga hivyo, hapendagi kutoaga vitu vibovu hata siku moja. Yeye akifanyaga kitu basi anafanyaga kitu chenye uhakika na chenye uhalisia. Hivyo basi watu wengi wakishindwa kuelewa what is going on, what is happening, lakini bana wakazidi kusema kwamba unajua mambo ni mengi sana lakini muda ni mchache. So watu wengi wanasubiria ngoma hiyo ya Tanasha Donna kama atakuwa amemshirikisha nani au itakuwa inaenda kwa nani, kwa sababu siku zote tunajua bana, wasanii wana siri nzito ambazo sisi ni ngumu sana kuzifahamu, kwa sababu kila mtu anakuwa na mambo yake, kila mtu anakuwa na update zake. Kwa hiyo watu wengi kushindwa kuelewa kwamba atatoa lini nyimbo, lakini tu wasanii huwa siku zote wanafanya kuwaweka watu attention ili kuweza kujua au kuweza kwenda sawa na watu. Hivyo basi Tanasha Donna ameweza kutangaza nyakati za hatari kwamba kuna nyimbo inakuja. Lakini bwana, pia kabla ya nyimbo hiyo kuja, Tanasha Donna pia amewashtua watu baada ya kuandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambaye kila mtu aliweza kujiuliza hivi kuna kitu gani? Kwa sababu alianza kuandika kwamba don't shit where you eat never end well, no, never end well, akimaanisha kwamba usiharibie sehemu ambayo inakufanya ule, hauwezi kuishi ama hauwezi kuwa na mwisho mzuri. Lakini pia hajaendelea hapo tu wala hajaishia hapo tu, aliendelea pia na kusema maneno mazito sana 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 sana. Akasema kwamba hivi yeye kwanza anashukuru ama anaona kabisa mafanikio na mambo mengi sana kuhusu yeye kutokana na video yake kufikisha 1,500,000 kwa mwezi mmoja, ambayo ilikuwa ni nyimbo inayojulikana kwa jina la Sawa, ambapo akasema haikuwa rahisi kwa mtoto wa kike ambaye yupo katika tasnia na kufikisha viwa hao kama ambavyo wengi wanafikiria. Na pia tunajua kabisa Tanasha Donna yeye sio mkongwe vile wala hana ukongwe katika music, lakini tumeona anafanya maajabu makubwa sana ambayo watu wengi hawajategemea. Hivyo basi akasema kwamba amekuwa halali usiku akifanya kazi na timu yake pia, lakini akiwa anajifanyia offering, yani maana yake akawa anagharamia vitu vyote ambavyo vilikuwa vina happen katika mziki wake, ambapo alikuwa anaingia pia katika bodi ya kushauriana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kuaminisha kwamba ana kipaji au hana. Lakini pia tunajua kabisa ana mtoto wake na pia ana familia ambayo inabidi pia aitake care na aihudumie ili iweze kuendelea na maisha. Lakini bwana, yeye ni mwanamke na ndio bosi kama bosi, hivyo ilikuwa tafu sana kwake, lakini anatuambia kwamba unapoona matunda ujue kwamba lazima iwe mtu amefanya kazi kwa bidii. Hivyo ukimwona mtu yoyote ambaye amefanikiwa ujue kabisa amefanya kazi kwa bidii. Lakini pia akashukuru kila mmoja ambaye amemuonyesha kwenye wimbo wake wa Sawa na heshima kubwa. Lakini akasema yeye sio mtu ambaye anapendaga sana kuimba nyimbo kama zile, lakini amefanya vile kwa sababu ya watu wake. Ambapo akasema pia anaipenda sana Kenya na sehemu yoyote ambayo atakwenda atatoa upendo na kuwatambua watu, na pia watu wengi akashangaa wanamjua na wamemjulia wapi. Lakini akasema saa nyingine anakuwa anaenda zake katika maduka au supermarket, lakini anashangaa watu wanamtambua, na pia anapoona watu wanaanza kuimba nyimbo ya Sawa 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 na we, basi wanakuwa wanampa machozi kutokana kwamba wanamgea hisia sana pindi wanapoimba nyimbo hiyo. Basi amesema kila siku huwa anasahau kila siku, and pia inamfanya yeye aweze kulala vizuri. Lakini saa nyingine pia akiendaga kununua labda maziwa, Pia anapata mshtuko akikutana na watu wanamuita jina lake Donna, lakini kila siku anakuwa ni watu wapya kwake. Basi anaendelea kwamba atawashukuru sana wa Afrika kwa sapoti kubwa wanayompa Tanasha Donna, kwa sababu hajategemea kama angeweza kupata sapoti hiyo kama anayoipata sasa hivi. Mtazamaji wangu, tuendelee kumsapoti Donna, tuendelee kumsapoti Tanasha Donna katika kazi zake, kwa sababu nina imani ni msanii mzuri na ni msanii anayekubalika. Hivyo tu sisi la muhimu ni kumsapoti, lakini pia usisahau kusapoti media yako kubwa kabisa hii hapa ya Dar Live Trends, ili tuweze kuwa sawa siku zote. E bana, mimi nina sign out. Bye bye.